Fainali ya kwanza Mbeya Kwanza dhidi ya
Sasa hongereni bwana, tunawashukuru sana, mmefanya kazi nzuri sana.
COASTAL UNION imetamatika katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi kwa nusu fainali ya aina yake, na hatimaye Mbeya Kwanza wamefanikiwa kushinda katika michuano hii.
Sasa tunawashukuru sana.
Ni ligi kuu ya vijana under 20. Kulikuwa na VAR katika uwanja huu siku ya leo na nusu fainali ya kwanza imeamua hivyo. Mshindi amepatikana ni Mbeya Kwanza, japo COASTAL UNION walifunga goli likakataliwa. Tuko na afisa habari wa COASTAL UNION, tueleze kwa namna ambavyo wamepokea matokeo haya na matarajio yao wao walikuwa ni kucheza fainali. Habari yako?
Nzuri, nzuri, nzuri.
Poleni kwa kupoteza mchezo wa leo.
Tunashukuru Mungu, hatukupoteza ila tumelazimishwa kupoteza, lakini sisi tunaamini tumefanya vizuri, wachezaji wamewajibika, wamefanya wajibu wao, wamecheza vizuri. Yani na kwa sababu mpira ulikuwa unaonyeshwa live, kila mmoja ameona wachezaji walichokifanya, wamepambana, wamecheza vizuri. Kwa hiyo lakini kwa bahati mbaya kuna watu walikuwa kuna swala la maamuzi, walikuwa na maamuzi yao, basi tunashukuru kile tulichokipata. Lakini kikweli tunashukuru na wanapongeza wachezaji kwa kazi walioifanya.
Mliwaandaaje vijana katika nusu fainali hii ya siku ya leo?
Sisi tulijiandaa kwa ajili ya kubeba ubingwa, lakini nafikiri kwenye upande wa waamuzi hawakuwa tayari kwa Coast kubeba ubingwa, kwa hiyo wamefanya kazi yao vile ambavyo wameona ni sawa.
Kuna baadhi ya vijana wameonyesha uwezo wao siku ya leo akiwa ni under 20. Vipi, tulimwona Mwalimu Juma Mgunda akiwa na note baadhi ya vitu. Hizi ni katika harakati za kutaka kupandisha wengine kuja kukava nafasi za ambao wameondoka.
Vijana walionao si kwamba wameonyesha uwezo wao leo. Ukiangalia tangu mechi ya kwanza mpaka wamefika hapa wameonyesha uwezo wao, na hata huko nyumbani wanakocheza kwenye mechi zao za kirafiki na wanapochezaga na timu kubwa wanaonyesha uwezo wao. Tunikwambie katika wachezaji waliocheza hapa tuna takriban wachezaji watano au saba watapandishwa kwenye timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru kilichokipata, tunamshukuru Mungu, au mwingine pia tunamwachia Mungu.
Tuzungumzie usajili ambao unaendelea mpaka sasa. Juzi tumeona mmetangaza golikipa mpya. Vipi mpaka sasa? Wangapi wameshaingia na wangapi wanatarajiwa kuondoka?
Tumeshasajili wachezaji takribani 8 au 9 na watafikiri tutapunguza wachezaji karibia kati ya 10 au 11. Kwa hiyo tutakuwa na kikosi kipya kizuri na nafikiri itakuwa surprise kwenye msimu ujao wa ligi kuu.
Mmefanya surprise pia kwa golikipa, vipi?
Ni kweli, na ndio style ambayo sisi tulivyo. Watu wa mpira mara nyingi hawawi kama watu wa muziki, labda watu wa muziki wa taarabu au labda watu wa mambo mengine. Sisi ni watu wa mpira, tumewasubiri wao wamalize kusajili wa staff wao. Sisi tunawasajili wachezaji ambao tunajua baadaye watakuja kutaka kuwasajili.
Wakina nani wanasajili wa staff bana?
Hizo timu ambazo zinasajili.
Mmeuza baadhi ya wachezaji takriban kama watatu hivi kama sijakosea. Kuna Loenda Dodoma, lakini Azam pamoja na Amani pia ameondoka.
Tumeuza wachezaji wawili ambao ni Sopu na Victor. Wengine mikataba yao imeisha, wameona wakaangalie changamoto nyingine, kwa hiyo tumewaruhusu.
Amani mkataba uliisha.
Amani mkataba uliisha, ameona akaangalia changamoto nyingine, kwa hiyo tunamtakia kila la heri huko anakokwenda akafanikiwe.
Una lipi la kuambia wadau wa soka kwa upande wa timu yako ya COASTAL UNION kuelekea msimu mpya wa ligi, lakini usajili unaendelea?
Na waambie wawe tayari kuangalia kuona mpira msafi na mpira mzuri ukichezwa kwenye msimu ujao.
Shukrani sana.
Asante.